Kifo cha nne kimetokea katika shule ya upili ya wasichana ya Mukumu katika kaunti ya Kakamega kutokana na kile kinachoaminika kuwa maumivu yaliyosababishwa na chakula na maji yenye sumu. Msimamizi wa bweni la shule hiyo Juliana Mujema amesema kuwa amekuwa punde hivi sasa kufariki alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Life Care mjini Eldoret. Aidha, wanafunzi watatu wamefariki huku watano wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kakamega. Msimamizi huyo alikimbizwa hospitalini humo siku ya Alhamisi. Ongezeko la vifo katika shule hiyo limeendelea kuzua hofu huku ripoti ya upasuaji wa maiti uliofanyiwa wanafunzi Diana Munyasa ulibaini kuwa alifariki baada ya viungo vyake vya mwili kukosa kufanya kazi.
From Western Kenya, with an history of diarrhea, vomiting. There was actually a group of people who were affected by this, and they was referred because of he had acute kidney injury, liver failure, but the main concern was this vaginal bleeding, which was really putting her into severe anemia. Our team was well constituted. We formed a multidisciplinary team comprising of the intensivist, a physician, and myself.
She was diagnosed to be having acute liver and kidney failure, orchestrated by toxins. Where the toxins came from, probably that is another question for another day. But that is what the results read, that she was having a sudden attack of kidney and liver failure.